Ninakuja mbele yenu kwa niaba ya uongozi wa KMC kumtambulisha rasmi ndugu yetu Marcio Maximo Barcelos kwamba ndio atakuwa kocha mkuu wa kikosi chetu cha KMC FC. Ndugu Maximo, karibu sana.
Asante. Asante sana.
Ndugu Maximo, kama ambavyo Watanzania tumezoea kumwita, ameamua baada ya kufanya mazungumzo na uongozi wa manispaa ya Kinondoni, ameamua na amekubali kuwa kocha mkuu wa timu yetu ya KMC FC kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Tulifanya mazungumzo naye akiwa nchini kwake Brazil, tukamuomba aje atusaidie kuwatengeneza vijana wetu katika soka la kisasa. Tulimuomba kwa kuzingatia historia yake. Ninyi ni mashuhuda. Nchi ya Tanzania huko nyuma haikuwa inafanya vizuri sana katika soka na hasa katika timu yetu ya taifa. Uongozi wa serikali wakati ule chini ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete uliamua kumtafuta kocha Maximo. Alikuja hapa na akawa kocha wa timu yetu ya taifa. Alifanya kazi nzuri, kwanza ya kutengeneza hamasa. Timu ya taifa ilipata hamasa kubwa, iliungwa mkono na Watanzania, na nadhani kwa kuanzia kipindi kile cha 2006 kama sikosei, ndipo ambapo Watanzania walianza kupenda timu yao ya taifa kwa ari kubwa. Na toka kipindi kile soka la Tanzania limeendelea kukua, soka limependwa, na sasa Tanzania ni moja ya nchi ambayo inakimbiliwa na wachezaji wengi kuja kutafuta fursa ya kucheza katika vilabu vyetu vya Tanzania. Ana mipango mizuri na timu yetu ya KMC FC. Kwa hiyo naomba wanahabari na Watanzania wote, lakini wapenzi wa soka wa manispaa ya Kinondoni wawe tayari kumpokea na kumpa ushirikiano, lakini vile vile kutengeneza mahaba na timu yetu ya KMC ambao nina hakika itakwenda kutoa ushindani unaotakiwa kwenye msimu ujao wa ligi yetu ya mwaka 2026 2025 2026.
I have two reasons, honestly, I have two reasons that motivated me to come back. First of all, because it's Tanzania. I received several proposals before coming here. I can't mention the countries, but some of them is from Africa. But I told that it's one country that I really want to come back is Tanzania, because like you say, Mr. is my second country. I feel at home here. I know the people, I know the culture, I know the challenges that you have. So I'm very happy to be here. Definitely, I'm very happy.
Good.
I mean, I feel at home, like I told you. And second reason, this is the first reason. And the second reason that Tanzania improved a lot in football, even the country. It's easy to see the house developed. When I saw the bridge, when I saw the construction, when I saw, I'm very proud, even when I arrived and I saw the airport. I was like, this is the airport that my people need, that a good image for the world, because always we are ambassador. Football is ambassador, because anytime when you go, every time when you go, we talk about Tanzania. And when I see now how is Tanzania developed, put me proud as well. We believe in teamwork, and we believe that you can do a good job in KMC, what we expect. And I'm very happy, I repeat, very happy here to be here. And I hope that you got some good performance for the team.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.